Bwana, kama kawa kama dawa, mtu wangu wa nguvu ambaye unatazama TZ Time Online TV, langu jina ni Msafiri Constantine Luba Kiji ambaye nakudondoshea exclusive interview ambazo unazihitaji sana kuziona hapa hapa. Unajua ni nini? Leo niko na bonge moja la msanii, mimi namuitaga MVP au namuitaga the baddest. Japokuwa ni chipukizi, lakini hakika kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa sana endapo utampa support ya kutosha. Mambo vipi mzee?
Fresh ndugu yangu.
Inakuwaje?
Pamoja.
E bwana, mimi leo nimeamua kukutana na wewe na kuna mengi sana ambayo nataka kuyafahamu kupitia wewe, na najua Watanzania wengi wanahitaji kujua mengi sana hapa hapa kwenye TZ Time Online TV. Je, wewe ni nani na unafanya kitu issue gani labda?
Mimi ni Nasha MC.
Nasha MC. Yes. Tunapomzungumzia Nasha MC tunazungumzia mtu wa namna gani?
Ni mtu mbaya yani kwenye game hili la muziki yani.
Mtu mbaya kwenye game la muziki. Yes. Umejipangaje kuja kuwapindua wale wasanii ambao tumeshaanza kuwaona na tumezoea kuona kazi zao kubwa zikiwa zina run katika nchi tofauti tofauti?
Kuwapindua haiwezekani, ila nataka niwateke mashabiki wao. Maana ukisema kuwapindua sana unaanzisha vita. Sasa na swala la vita kwa sisi wa Tanzania alipo. Kwa nahitaji niwateke mashabiki wao.
Muziki wako umeanza kwa muda gani mpaka hivi sasa, na kipi hasa kilisababisha uanze kuingia kwenye muziki?
Rasmi nimeingia kwenye game rasmi rasmi kabisa, kuingia studio kuachia nyimbo radio 2011 mpaka sasa hivi yani.
Ni changamoto gani? Unajua wasanii tunasemaga kuna changamoto, wasanii wachanga wanasemaga kuna changamoto nyingi sana waga zinatokea, mambo mengi sana yanakuwa yanawakatisha tamaa, yanawashindisha njaa, yani unaweza kusema ni kwamba mifuko inakuwa inatoboka. Changamoto gani ambazo mnazo nyinyi wasanii wachanga?
Changamoto ya kwanza ni pesa. Sababu bila pesa huwezi kufanya kitu chochote. Changamoto ya pili kufahamu watu kwamba wewe unafanya kitu gani. Changamoto ya tatu kukutana na watu tofauti kwenye kazi za muziki. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa sana ni kwa mtu, kwa mwanasanaa yoyote.
Okay. Vipi kuhusiana na maproducer hawazingui?
Producer ni mfanya biashara. Na wewe unaenda pale kuhitaji kufanya naye biashara. Kwa hiyo itabidi ukae naye chini, ufanye naye vitu ambavyo unavitaka wewe ili mfanye kitu ambacho kionekane, ili kesho kimpandishe na yeye kikupandishe.
Sasa kama wewe ukiwa mmoja wa wasanii ambao ni wachanga na unahitaji kutoka na unahitaji mafanikio, ni kitu gani kikubwa ambacho unacho? Hivi upo umesign deal au upo record label yoyote?
Hapana, sipo lebo yote, ila mimi kama mimi na lebo yangu ambayo 417 ndio inaniongoza mpaka sasa hivi. Nashukuru Mwenyezi Mungu tokea mwaka 2015 mpaka sasa hivi imeniweka sehemu kidogo nzuri.
Tukisema hivyo record label ni sehemu ambayo imekuweka sehemu nzuri, inamaanisha kwamba uko vizuri kimfuko kwa sababu umeweza kufanya record label yako mwenyewe binafsi. Imekuwa vipi umeweza hivyo, na sababu ya kufanya uanze hivyo kwa haraka sana ni nini? Labda kuna kitu gani ambacho kipo nyuma pazia?
Hapana, yani kwamba siku zote kwamba mwenye nia akosi, mwenye nia anakuwa anakaza ili mradi afate kile kitu afanyaje akipate. Ya mwanzo kabisa nilikuwa na Family Days ambayo
Family Days ni group eh?
ni group ambayo ilikuwa chini yangu pia, ila baadaye tukaachana, kila mtu ana uwezo wake. Mimi nikaanzisha lebo yangu 417 ndio inaniongoza mpaka sasa hivi. Na kuwa na lebo sio kwamba kuwa na pesa. Unaweza kuwa na pesa afu usio na lebo.
Oh, maisha ni ujanja ujanja music.
Ni ujanja ujanja tu, mambo mengine yanakuja, ila uwe na kipaji.
Unaamini kwa muziki wako unaweza ukatusua?
Kitu cha kawaida ni. Naomba Mwenyezi Mungu, mashabiki wanipokee, Watanzania wanisapoti, wataona nini mimi nafanya.
Vipi kuhusiana na ukitazama producer kama Nahreel na Aba kwa mfano, akakuita producer mmoja ufanye naye kazi, yupi ambaye unaweza ukakubali kufanya naye kazi kwa haraka? Ukitazama beat zake the way naona kama vile unabamba hivi.
Unajua unazungumzia watu wawili tofauti. Aba na midundo yake na Lila na midundo yake. Kwa hiyo ikibahatika kufanya kazi na mmoja hapo, mimi nafanya naye kazi kwa sababu ni msanii na najiamini na uwezo wa kufanya na producer wote. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitafanya na Aba au nitafanya na Nalila, hapana. Wote, yoyote kwamba siku nikigongana nao nafanya naye kazi na kazi itaiti na itasikika dunia nzima.
Hivi una ngoma ngapi mzee?
Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Ngoma ipi unaikubali? Yani unasemaga hii ngoma mimi kwangu ni konki vibaya mno.
Iweje sasa, kwa sababu iweje sasa ndio imenifanyisha mpaka leo mimi na wewe tunakutana. Na ilisababisha ilinipa uchungu. Kuingia studio kwa mara ya kwanza. Ya, nilifanya rekodi za first one record producer McCray 2011 na ilinishawishi, ila matatizo ya kidunia Ya kibinadamu, kwa sababu sasa binadamu ndio kuna familia, kuna wewe na kuna changamoto nyingi unafanyaje, unakutana nazo. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe na anavyokuendesha, iko siku nafikia hivi na hivi. Kutoka 2011 mpaka sasa hivi hapa mimi nakutana na 2019, muda gani hapa?
Kitambo mzee, kitambo.
Mtoto niko darasa 7 sasa hivi. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo. Vitu kama hivyo yani.
Fahamu kuwa hii ngoma ya King'asti ndio ilifanya sisi mimi nawe tukutane leo. Sasa nataka nikuulize kuhusiana na swala moja. Je, hii ngoma ya King'asti umeshaipush kwetu na naikubali? Je, umeshakuifanyia video?
Hapana, video bado kidogo. Ila King'asti sasa hivi naamini kwamba watu wameipokea na inafanya vizuri na naendelea kupambana nayo.
Utaifanyia video?
Video ipo njiani, ila video kwamba kuna jamaa wangu ambaye yupo Dubai akidondoka muda wote tunafanya naye kazi, kwa sababu aliniambia kama unaweza kushuti shuti, alafu tutakuja mimi kufanya nini? Kushuti vipande vyangu. Kamba hapana, na kusubiri udondoke, tutafanya kazi kwa pamoja ili mradi kisaribike kitu chochote.
Vipi kuhusiana na muziki ambao sasa hivi tumeuona? Muziki wa sasa hivi, muziki wa kibongo bongo, watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana masuala ya mapenzi, unajua eh? Na naona King'asti hiyo ni ngoma ambayo inahusiana sana masuala ya mapenzi. Vipi, kwa nini wasanii wengi wa kibongo wanazungumzia mapenzi na ni kwa sababu gani?
Unajua starehe nyingi yani, hisia nyingi zipo kwenye mapenzi, sio sehemu yoyote. Labda kama itatokea vita ndio inaweza kwamba vita inaweza kupingana na mapenzi, ila kwa maisha ya kawaida ya starehe hakuna kitu chochote kile zaidi ya mapenzi.
Kwa yani huo muziki wako huyu King'asti ni kwamba inazungumzia sana hisia zako. Tunafahamu ngoma yako ni kali na ni nzuri sana, au sio? Ni ngoma ambayo mimi nimeikubali Slow, na naweza kukuambia wewe, mimi sasa hivi naweza kusema wewe ni MVP kwa vile jinsi ulivyo. Sasa kitu kimoja tu ambacho nataka nijue kuhusiana na wewe. Kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje labda?
Panipata kama jina langu lilivyo. Kiingia tu pale YouTube, Facebook, Insta, kasoro Twitter. Unanipata kwa Nasha MC. Safi kabisa.
Vipi kuhusiana na YouTube?
Iko poa, inatusupport.
Unatumia jina gani YouTube? Kwa sababu labda unataka kuona ngoma zako ambazo tayari ushazifanyia video.
Nasha MC, Nasha MC.
Nasha MC.
Ni jina moja tu.
Nasha MC.
Yes.
Bwana, hii ni ngoma ambayo mimi naikubali kali, na ni ngoma ambayo siku zote ukisikiza kuna vitu fulani ambavyo unavivipata. Unajua eh? Sasa unajua ni kitu gani? Bwana mzee baba, mimi nataka kitu kimoja tu ambacho sasa hivi nakihitaji. Ni laza kutoka kwako, unafahamu eh? Tuanze tuna kazi.
Deka baby. Nikiwa na wewe nikubembeleze. King'asti, deka baby. Nikiwa na wewe nikubembeleze. King'asti, vitanda vya kwetu vya kamba. Hakuna godoro vitanga. Sikinde msondo inabamba. Alusi kwa mwali na vanga. Kaniki kibende sokanga. Shake it up, shake it up.
Bwana, bonge moja la ngoma, kama utakuwa hujaisikiza basi ni muhimu sana kuitafuta hiyo ngoma Deka Bebe. Bwana, hii ngoma ni hatari, mimi nasemaga ni ngoma konki sana. Mimi nakuita MVP mzee baba, nakukubali sana.
Pamoja.
Nimekubali the way unavyokuwa unavyo flow, kwa sababu ni siku njema. Kama ulikuwa ufahamu, leo ni siku njema ambayo amefahamini jisikia happiness za kutosha sana. Naitwa Msafiri Constantine Luba Kiji, nilikuwa na Nasha the baddest. Tunajua tunafunga kama vipi? Tunafunga hivi. Bwana, twende.
Deka baby.
What's up?
Nikiwa na wewe nikubembeleze. Deka baby.
What's up?